Zangu sina haja kujitambulisha sana kwa sababu mimi ni mtoto hapa hapa. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa kuweza kuvumilia mpaka kufika muda huu. Vile vile hii sherehe tulipanga tukafanyia VU area, kutokana na sababu zilizojitokeza hapa katikati tukaamua tufanyie hapa nyumbani. Japokuwa ratiba ilikuwa sio rasmi, lakini hivyo hivyo mmekuja kuniunga mkono. Nawashukuru sana. Ndugu zangu MC, msimfuatilie huyu kwamba Mwambe umepitia njia gani, sijui una hela. Mimi si hela sina. Mimi ni kama nyie tu. Mimi sina hela ila najikweza kama na hela kwa watu nionekane na hela. Hilo ndio siri yangu niwaambie. Ndugu zangu, kwanza hapa chenye hamjanifurahisha, mimi nataka mtu akinywa alewe. Nilikuwa nimefunga budget hapa naongeza crate 10. Hii sio natoa nini, naonesha ushirikiano wenu mlionionyesha mimi mpaka kufika muda huu. Mimi sina cha kuwalipa, saa ajabu tufurahi kwa pamoja. Kwa hiyo kama ulikuwa na muda wa kwenda kulala, usiende kulala, tunza chupa tu. Na ukitunza chupa tutakesha, tutaongeza tena. Tarehe kama leo nimezaliwa uchi na nitakufa uchi, hela za hapa hapa. Kwa hiyo hiki kidogo nilicho nacho mimi ndashare na nyie ndugu zangu mlioonyesha upendo kwangu kwa siku yangu maalum kama ya leo. Kwa hiyo vile vile naomba radhi kama kuna mtu tumemkosea au chakula hajapata, kinywaji hajapata, atuie radhi. Siku nyingine tutajipanga.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ndugu zangu, mimi historia ya maisha siwezi kuhadisia. Kuna mama zangu, kaka zangu, wadogo zangu, maisha yangu yote wanayajua. Bali siku ya leo nilitenga kufurahi na nyie ndugu zangu. Leo hii naitwa GSM wa Chunya. Sio mimi nimeanza, alianza Alois George, alikuwa anafahamika. Kwa hiyo mimi nafuata nyayo za Alois George. Moja, kama tutapata riziki yoyote lazima tuhusifie mji wetu. Ndio maana mimi nilikuwa nasema GSM wa Chunya, Chunya wapi? Mimi matunda si. Kwa hiyo jamani, hata kama nawapa hela za MB wa Azam, angalieni ni matunda ndio ije Chunya. Kwa hiyo tumekusanyika hapa wote, mji wetu lazima tupe kipaumbele. Baada ya kusema hayo, mimi nashukuru sana. Hapa mtu asiondoke mpaka nione mtu amepepesuka, mimi ndo naondoka hapa. Kama nalaga saa 1 saa 2, leo silali. Tunatoboa majogoo hapa. Wezi kisha mezani tua, chupa tulinda. Leo tumeamua kufurahi na Mwambe. Tumsapoti Mwambe. Tupige maji kiustaarabu hapa, nyewe wenyewe mtasema hapa tosha. Kama ulijua ndo unakunya mwisho unakimbia. Hapa bado. Mimi mwenyewe kwa mlevi, ukinywa kidogo unakuwa umechezea hela. Lazima unywe sana. Kwa hiyo bwana Jasiri, naomba usogee karibu nikupe maagizo ukachukue crate 10 hizo.